Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na H Baba mtoto wa Mwanza. Anasema yeye ni Msukuma Gete. H Baba pamoja na Kajala Masanja. Kama tunavyofahamu, H Baba amekuwa akiwekeza nguvu zake nyingi sana katika kumtetea Kajala Masanja kwamba bwana Nyandundo ndo alikuwa mbaya, Harmonize ndo alikuwa mbaya, yeye anamuita Nyandundo. Kwamba bwana Harmonize ndo alikuwa mbaya, alikuwa anampiga piga Kajala Masanja kila siku, alikuwa anamtesa Kajala Masanja kila siku. Harmonize hivi na vile, Harmonize hivi na vile. Unaona bwana. Sasa yeye H Baba anasema mimi nitakufa na Kajala wangu, nitakufa na Kajala Masanja, na anasema kwamba Kajala umemkomesha Nyandundo kumfirisi kwa sababu umetoka na kiwanja, umetoka na biashara, umetoka na nyumba kali tayari, sijui ameshajenga Kajala Masanja, H Baba anakuambia. Lakini vile vile umetoka na duka ambalo Paula ndo msimamizi. Kwa hiyo Kajala Masanja anasifiwa sana na H Baba kwa kuweza kumpiga na kumfundisha adabu Harmonize kwa kumfunza mji uko hivi, mji uko hivi, unaona bwana, kwa kuchukua pesa zake na kufanyia mambo yake. Kwa hiyo kwa hilo H Baba anampa sana sifa Kajala Masanja. Sasa H Baba bwana ameendelea kumsifia Kajala Masanja kwa kuposti hapa picha yake moja safi akiwa katika muonekano mzuri na kuja na kusema kwamba hongera sana Kajala Masanja, uliniambia jana Messi atashinda, nimeamini, ila ni kwa mbinde sana. Mbappe kakomaa naye mpaka chozi la mwisho. Kuanzia leo wewe ni Messi wa Bongo, Kajala Masanja. Haya bwana, kwa hapa H Baba anakuambia siku zote waga anaongea na Kajala Masanja, na H Baba pia alituahidi, lakini sasa hivi naona kakaa kimya. Aliweza kutuahidi kuwa atakuja siku moja tumiminie story yote ya Kajala Masanja jinsi ambavyo ilikuwa mpaka Harmonize wakaachana. Atakuja tumiminie hiyo story yote, lakini sasa hivi naona jamaa kanyamaza. So anasema kuanzia leo wewe ni Messi wa Bongo, kwa sababu jana waliongea na Kajala akawa amemwahidi kwamba Messi lazima atachukua kombe. Anasema huyu anaitwa anaitwa Kaja Messi. Nimecheka kama mazuri. Kumbe Nyandundo ndo kaanza kuomba msamaha safari hii. Anaombea msamaha nyumba anaombea msamaha nyumba aliyopanga. Sarasara eti atampa Kamesi. Kamwaide Nyandundo ni muongo jamani, sijawahi ona, sijamuelewa. Anasema kwamba nimecheka sana kama mazuri. Kumbe Nyandundo kaanza tena kuomba msamaha safari hii, anaombea msamaha nyumba aliyopanga Sarasara, eti atampa Kajala. Kamwaidi Nyandundo. Yule jamani muongo, sijawahi ona, ila Nyandundo anachokitafuta atakipata. Kajala Messi anasema nikomeshe Nyandundo kama renji. Anasema kwamba nikomeshe kanyumba kama renji. Yani kwamba sasa hivi pia Kajala Masanja amkubalie Harmonize akaichukue hiyo nyumba ya Sarasara ambayo huyu H Baba anatuambia kwamba Harmonize anasema kwamba nitakupa nyumba ya Sarasara ambayo mimi nimepanga. Nitakupa wewe Kajala. Kwamba eti sasa hivi haahidi tena kumpa magari bali anaahidi kumpa nyumba. So H Baba anamwambia Kajala, nenda kanikomeshe, kachukue hiyo nyumba kama ulivyochukua gari. Anasema Nyandundo anampigia simu sana Biggie ati Harmonize, na Harmonize anampigia sana simu Diamond Platnumz eti anataka kuwa balozi wa Wasafi Bet. Simba kamjibu, ongea na H Baba, kama wewe ndio H Baba utampa jibu gani Nyandundo? H Baba ana vituko eti Harmonize amempigia Diamond simu, anampigia sana simu, anamwambia bwana blaza, nisaidie niwe balozi wa Wasafi Bet. Eti Diamond akamwambia eti ongea na H Baba. H Baba na vituko. Eti kama wewe ndio H Baba utampa jibu gani Nyandundo? Sasa kwamba da Msukuma kama Msukuma tu. Kwamba Msukuma ni Msukuma tu. Anasema miaka yote mjini ila ushamba hauishi. H Baba tupo na wewe mpaka Wasafi wa kuoe.
Akaja akasema kwamba kunywa soda na kuja kukulipia isome nichekesha kinyama. Kwa sababu kwamba muda wote nilikuwa najiuliza sana juu ya uhali, kwamba nilikuwa kwamba muda wote nilikuwa najiuliza sana juu ya uhalali wako kuwa mwanaume. Sasa nimeamini wewe unadangwa. Anasema unachokiongea unajizalilisha sana, unajizalilisha kabisa na unajidhihirisha kuwa wewe. Akaja akasema kwamba Katari unaenda lini bro? Maana wameondoka wote wakakuacha wewe tu. Akaja akasema kwamba situchosha hapa. Yeye anaenda lini eti mama Katari? Akaja akasema pia kwamba kwenda wewe kubwa jinga kubwa jinga usiropenda. Bila kumtaja Harmonize, huyo ndo kiki yako wewe. Akaja pia akasema kwamba huwa ukilala unamuotaga Harmonize, eh? Mbona yeye hakuongeleagi? Wasafi Bet tumeona kwamba Wasafi Bet tumewaona wenyewe wameenda Katari. Anasema kwamba wewe kazi yako ni kuuza habari za Kajala Masanja tu. Anasema kwamba Harmonize ameshakumaliza na ameshamalizana naye huyo Kajala Masanja, lakini wewe umeshamkalia kooni kweli kweli. Anasema kwamba hebu achana naye bwana, kama Harmonize ni kumla Kajala Masanja kashamula na akamshiba du. Akaja akasema kwamba Katari atapata tiketi kama katika TV. Eti Katari atapata tiketi katika TV. Du. Hapo mwingine pia akaja akasema kwamba sometimes I wonder kama una akili kichwani wewe. Yaani wewe ni mshamba wa kwanza dunia nzima. Du. Weka komenti yako hapo chini, nasi tutapitana na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.